Habari yako mpenzi mtazamaji wa Star Extension, karibu sana kwenye exclusive interview. Niko na moja kati ya muasisi wa muziki wa Injili Tanzania ambaye nipo naye siku hii hapa ya leo, lakini kubwa zaidi ni kusii uendelee kutazama Star Extension. Nyuma ya kamera niko na Baraka Bashagi, ndio ambaye ananiwezesha mimi kuweza kuzungumza na wewe. Bila kupoteza wakati, basi moja kwa moja nimkaribishe mgeni wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, nimefurahi sana kukuona.
Yeah, na mimi nimefurahi pia.
Wewe ni mmoja kati ya waimbaji ambao nilikuwa nawafuatilia tangu niko mdogo na mpaka sasa.
Eh, yeah.
Yaani moja kati ya kitu ambacho bosi wangu tulikopo namkosha kipindi hicho alikuwa Steven Lukindo.
Ehe. Ah, Steven Lukindo. Yeah.
Yaani nikiingia rafiki yako, nikiingia tu katika show lazima nianze na wewe.
Ni rafiki yangu. Yeah. Ah, vizuri sana, vizuri sana.
Nimefurahi leo kukuona.
Ah, na mimi nimefurahi pia.
Safi, hongera kwa sababu wewe ni moja kati ya waimbaji ambao waasisi wa live.
Mm. Yeah. Yeah. Ni kweli.
Labda tu kwa kusema hivyo, labda mkumbushe mtazamaji ambaye sasa hivi anakufuatilia kule ambapo umetoka na mpaka hivi sasa ulipo.
Ah, kwanza kwa jina naitwa John Lisu, ni mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu hapa Tanzania.
Ndio.
Tumepita milima, tumepita mabonde, lakini Mungu wetu ni Ebeneza, anaendelea kutupigania na kuwa pamoja nasi kwenye huduma. Ah, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Safi sana.
Yeah.
Umesema umepita milima na mabonde na kweli hapa katikati ulikuwa kimya.
Ah,
Labda tufahamu tu kwa kidogo, kwa sisi wapenzi wako, kitu gani kilikufanya ukawa upo kimya kabisa?
haina maana. Actually sijawa kimya. Naendelea na huduma kila siku nafanya, sijaacha.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo watu wasija wakasema John Lisu, nje tunatoka tunarudi, tunatoka tunarudi, lakini ni kwa ajili ya huduma na sio kwamba kuna jambo labda linifanya okay nikakaa kimya au nimerelease nyimbo actually mpya nyingi ya, kwa hiyo sijakaa kimya, sijakaa kimya.
Tukajua uko nje labda ya nchi kidogo. Sawa. Safi sana.
Yeah.
Mkumbushe mtazamaji baadhi tu ya kazi zako ambazo zilitoka na zilifanya vizuri sana, haswa kwa wale ambao wanakuja kuja sasa hivi, kwa sababu Wakongwe wanakufahamu.
Ah. Yeah. Yu hai Jehova, nisimamishe katika mlima wa hakuna gumu kwako. Hizo zote ni nyimbo zangu. Yeah.
Sawa, ukiwa kama mkongwe wa hizi kazi, sasa hivi tumeona watu wengi sana wanafanya live recording, lakini tatizo linakuja kama vile tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafanya wewe.
Yeah.
Wewe ulikuwa unabeba watoto, wakubwa, wazee, vijana, lakini sasa hivi imeonekana kwamba watu wanapofanya vijana ndo wengi, watu wazima ni kama wamekaa pembeni.
Uh-huh. Uh-huh. Mm. Yeah.
Unahisi tatizo ni nini?
Ah, nafikiri ni content za vijana. Yeah, ni package nzima ya I think ya huduma ya vijana wamekuwa kivijana zaidi niseme, lakini event za John Lisu mpaka kesho nikiandaa, utakuta kuna watu wote, kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto, yani rika zote unazikuta kwenye event zangu.
Ndio. Yes.
Ni kwa sababu ya pia huduma ambayo Mungu amenipa. Amenipa huduma ambayo ni ya watu wote, ya watu wote, haijalishi aliye mdogo, haijalishi aliye mkubwa, watakuja, tutamsifu Mungu, tutamwabudu Mungu na ule userious ambao upo kwenye event ambazo wanazifanya pia na nimekuwa nikifanya hivyo na watu wengi wamekuwa wakibarikiwa, walio wakubwa wanajua naenda kwenye event ya heshima kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu.
Sawa. Ndio. Ndio. Ongea na hawa ambao sasa hivi wanaandaa sana, lakini tatizo ni kama vile wanajitenga, yani vijana vijana ndo wengi, shida iko wapi? Na hawa ni wadogo zako?
Ah, hakuna shida actually, hakuna shida, lakini nafikiri kila mtu ana wito ambao Mungu amempa, si unaona eh?
Ehe.
Ah, kuna mwingine Mungu amempa wito kwa ajili ya vijana, kwa hiyo analenga vijana zaidi, labda huduma yake amewekeza zaidi apate vijana, wafikie vijana.
Vijana.
Kwa hiyo hatuwezi kusema labda wanakosea. Ah, ya tuseme wako kwenye eneo lao, lakini pia wajiangalie. Je, Mungu amekuita kwenye eneo gani? Unapofanya huo mziki, unajua wazee saa nyingine hawataki ujuzi ni mzuri, skills ni nzuri, ufundi ni mzuri.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tuimbe kwa akili na tuimbe kwa roho, ikiwa na maana akili zetu tuwekeze kwenye kutafuta ujuzi zaidi, Sasa mimi nafikiri hata wazee wanapaswa waelewe pia kwa engo hiyo ya kwamba wanapaswa kuwasapoti hao vijana wao ili kwamba tusije tukawa na kizazi ambacho kina gap kubwa kati ya wale wazee na kati ya vijana, ya kwamba sisi sasa hatuendagi kwenye eventi za vijana, na sisi tunategemea wazee wetu wafanye mentorship ya vijana wao ili waende kwenye njia iliyo sahihi.
Waje. Haswa.
Hata kama watakapoondoka wawaache vijana wakiwa wamewamenta kwenye mazingira yaliyo sahihi. Kwa hiyo yote yanategemeana.
Sawa sawa. Okay.
Vijana wanawahitaji wazee, wazee wanawahitaji vijana wawamente ili waende kwenye njia iliyo sahihi.
Wazee. Safi sana.
Yeah.
Live recording nyingi sana tunaona zinafanyika katika mahoteli makubwa makubwa. Hii inatupa picha gani kwamba hatuna makanisa ambayo tunaweza kufanyia hizi live recording au ni usasa usasa tu?
Nafikiri sio kwamba ni usasa usasa pia.
Ehe.
Unajua makanisa yana program pia za makanisani. Si unaona eh? Kwa hiyo saa nyingine kupata kanisa kufanya setup, si unaona, na ratiba za ibada zinaendelea. Kwa mfano mimi nina event nafanya Diamond Jubilee na Sinach.
Ndio.
Si unaona eh? Wakati huo siwezi kusema nipeleke labda kanisani, nahitaji kanisa kubwa ambalo lina accommodate watu zaidi ya 6,000, si unaona eh?
Wengi.
Zaidi ya 6,000 ili kwamba waweze kuingia ndani. Sasa ni nani mwenye hilo kanisa kubwa la kuaccommodate hao watu, si unaona eh?
La kuweza kutosha.
Lakini pia sio kwamba ni mbaya kufanyia makanisani, pia labda vijana wanaenda huko kufanyia mahotelini kwa sababu ya schedule za makanisa, ya kwamba wanaangalia okay, nahitaji labda Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ili nifanye setup. Je, kanisani watastopisha ibada za kila siku ili wanipe mimi nifanye setup, si unaona eh? Kwa hiyo mimi naona yote ni mema.
Ndio.
Aliyepata kufanya kanisani afanye, aliyepata kufanya ukumbini afanye, ili mradi tunamwinua Yesu, ili mradi tunafanya kitu kwa ajili ya lengo la kumfanya Yesu awe maarufu.
Safi sana. Mtazamaji wa Star Extension anaitwa John Lisu, mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Star Extension TV ambayo unaitazama kwa wakati huu hapa. Umezungumza kuhusu Sinach na kuna event kubwa sana ambayo iko mbele yetu.
Yeah.
Zungumza na Mtanzania, zungumza na Marekani, zungumza na yoyote ambaye anatazama sasa hivi Star Extension kuhusu ile event.
Kwanza kabisa kwa neema ya Mungu mimi napenda sana nimshukuru Mungu. Nimekuwa nikifanya event kwa miaka mingi sana.
Yes.
Na nimekuwa nikifanya kama John Lisu.
Na si vinginevyo.
Yeah, kama John Lisu, kama John Lisu. Sasa mwaka huu kwenye eventi kubwa kabisa ambayo nitaifanya mwezi wa 10, tarehe 16 pale Diamond Jubilee, inaenda kwa jina la Festival of Praise. Tunakutana wote wa Tanzania, East Africa, wanakuja pamoja Diamond Jubilee kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu.
Ndio.
Tumeandaa hilo ni kwa ajili ya lengo la kujenga madhabahu ya sifa katika taifa letu la Tanzania.
Yes.
Najua Mungu analeta uamsho katika taifa letu la Tanzania, hasa kwenye eneo la kusifu na kuabudu. Kwa hiyo na mimi nikaona niweke hicho kitu, hiyo tamasha kubwa kabisa la kumsifu na kumwabudu Mungu, nikaona nisiwe mwenyewe.
Ndio.
Nialike mwanamuziki mkubwa, mwimbaji mkubwa duniani. Sawa, sio Afrika.
Hebu weka vizuri hapo.
Yani duniani anaenda kwa jina la Sinach.
Duniani.
Huyu mama amekaa kwenye billboard ya Marekani akiwa namba 1 kwa miezi 3.
Ndio. Ndio, ndio.
Hiyo ni Marekani.
Marekani.
Sawa, mahali ambapo wakina TD Jakes wapo, wakina Kirk Franklin wapo, wakina Tasha Cobbs wapo. Sinach kakaa miezi 3 kwenye billboard akiwa namba 1. Unaona hicho kitu eh?
Ndio.
Kwa hiyo huyo ndiye Mungu ametupa neema. Na nyimbo zake I Know Who I Am, Waymaker, yani hizo nyimbo tutaziimba siku ya tarehe 16 mwezi wa 10 Diamond Jubilee. Mimi nawaasa wa Tanzania, hii sio eventi ya kukosa.
Ndio, ndio. Kabisa.
Kama ulikosa nyingine, hii usijaribu kukosa, kwa sababu ni event ya aina yake. Kumbuka ni anakuja kwa mara ya kwanza Tanzania, hajawahi kukanyaga.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo
Na mchakato ulikuwaje kwanza hadi kumpata? Maana wale bwana
Unajua, kwa kweli ratiba yake ni ngumu sana. Ratiba yake ni ngumu sana, lakini kwa neema ya Mungu nilianza mapema. Unajua sijaanza mwaka huu.
Okay. Au kukurupuka kwa kifupi.
Nimeanza muda mrefu, labda miaka 2 iliyopita.
Ya kwamba kuweka vitu sawa, jikusanye, fanya hivi, ongea na management, fanya hivi, mpaka tulivyokuja kufikia makubaliano mwaka jana ya kwamba mwaka huu nitakuja.
Ndio atakuja.
Si unaona eh? Kwa hiyo Watanzania, hii ni neema, usijaribu kukosa.
Kabisa.
Na hii event ina kiingilio actually kwa ajili ya gharama kubwa ambazo za maandalizi, kuwatoa Snach pamoja na timu yake watu 12 kutoka Nigeria kuja hapa, kulala, kula na kuandaa vizuri ukumbi, ukute taa zinawaka, mandhari nzuri, kuna gharama.
Sawa, sawa. Ya maandalizi. Na timu yake. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa tiketi ni shilingi 30,000 za kawaida, VIP ni shilingi 100,000, alafu VVVIP ni shilingi 200,000.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anunue tiketi yake mapema kuanzia sasa.
Sawa.
Naweza nikavitangaza vituo.
Sawa.
Vituo vya tiketi vinapatikana, kwa mfano DPC kanisani Kinondoni, Robi One Fashion Kinondoni, tiketi zinapatikana pale. Macjuice tiketi zinapatikana, Rungwe Hotel Sinza tiketi zinapatikana, Grano Coffee Mlimani City, wakienda pale wanapata tiketi zao.
Ndio.
Kwa hiyo na kama hujaenda kwenye hivyo vituo, kuna tiketi zinapatikana pia online. Nilipe app, download Nilipe, alafu and then utajiunga huko ndani, utakuta event ya John Lisu na Snach, utanunua tiketi yako.
Ndio. Sawa.
Pia kama sio hivyo, kuna namba ambazo zitakuwa zinapita hapo, utapiga hizo namba alafu utaletewa tiketi mahali popote ulipo Tanzania, na kampuni moja inaitwa Tutume, wako tayari kutumwa kukuletea tiketi ulipo.
Yes. Uli.
Kwa hiyo hii sio event ya kukosa Mtanzania.
Safi sana. Na kama ambavyo unasema event yapo inafanyika tarehe 16.
Yeah,
Najua Snach atafika mapema kidogo.
kabisa.
Kuna collab yoyote ambayo tunaweza tukaitegemea kuipata?
Yaani hauwezi kumwaga kila kitu, lakini mimi nawaambia watu waje, kile ambacho watakikuta naamini watabarikiwa na Mungu.
Ndio.
Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Safi sana. Mtazamaji huyu anaitwa John Lisu na mimi leo siongei sana kwa sababu nipo tayari na mwimbaji hapa. Hebu tushushie kidogo upendo upendo.
Upendo, upendo, Yesu ninakupenda, sinaye mwingine
Zaidi yako.
zaidi yako. Yeah, hizo zote zitakuwepo.
Safi sana. Na utakuwa una muda gani yani wa kuperform bila kupumzika kwa muda gani yani? Tupate pate kapicha picha hivi.
Yeah, kapicha ka John Lisu nitakuwa na 2 hours non stop on stage.
Acha.
Yeah.
Safi sana. Bwana John Lisu, umekuwa ukiimba sana nyimbo za kusifu na kuabudu. Umewahi kufikiria kuimba labda wimbo za kufariji hivi, kutiatia moyo hivi?
Kutiatia moyo eh? Kama nilivyosema, kila mtu ana mwito wake.
Ndio. Ndio.
So unaona eh? Kuna mwingine ameitwa kuwa mwinjilisti katika uimbaji, kuna mwingine ameitwa kuwa mwalimu katika uimbaji. Ndio maana kuna mwimbaji rafiki yangu wa zamani sana anaitwa Yusto Onesmo. Alikuwa akiimba anasoma mpaka maandiko kwenye nyimbo zake, na ukimwambia imbe kama John Lisu hawezi kuimba hivyo kwa sababu sio wito wake.
Onesmo, Onesmo. Hawezi, ya wito ambao ameitiwa.
Yeah. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuandika wimbo wa Njoo kwa Yesu, yani ni hauji, lakini nyimbo zote ni za kumwambia uzuri wa Mungu ya kwamba Yesu wewe uko hivi, wewe uko hivi.
I say. Ndio.
Ndio nyimbo zinazokuja.
Yeah.
Nyimbo zangu zinakuja kwenye ndoto, nyimbo zangu zinakuja nikiwa yani kwenye ibada yangu binafsi na Mungu, nyimbo zinakuja. Kwa hiyo sijawahi kuchagua ya kwamba ngoja niandike wimbo wa aina fulani wa kufariji. So unaona eh?
Aha, okay.
Lakini zinagusa, zinabariki, zinambariki moyo wa Mungu, zinabariki na makanisa yetu.
Safi sana.
Yeah.
Labda tu kwa kumalizia, mtumishi wa Mungu John Lisu, sasa hivi tuko katika hai hai ya event kubwa. Una kitu gani cha kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa hivi hapa?
Ndio. Mimi cha kumwambia ya kwamba Festival of Praise ni tarehe 16 ya mwezi wa 10.
Sawa.
Yaani make sure umenunua tiketi yako mapema sana kuepuka usumbufu.
Kuepuka usumbufu.
Watanzania wengi wanafanyaga vitu saa ya mwisho. Sasa embu tuvunje rekodi kwa eventi hii ya kwamba uwe na tiketi yako mapema, usibanane mlangoni.
Ndio.
Yaani mlangoni ukifika pale ni kuingia, sio kuanza kupanga foleni za tiketi. Natamani hii event kwa mara ya kwanza tuseme angalau sold out.
Ya kwamba watu wote wamenunua tiketi, tunasubiri tu kwenda kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu.
Kabisa. Mkumbushe ni wapi na muda ni saa ngapi pia?
Muda ni saa 8 mchana, event inaanza mpaka saa 3 usiku, ya tarehe 16.
Usiku.
Tiketi zinapatikana Rungwe Hotel, Sinza, Mark Juice Sinza, Grano Coffee Mlimani City, DPC Kinondoni, Robi One Kinondoni.
Safi.
Tiketi pia zinapatikana. Kwa hiyo waende pale wanunue tiketi zao. Kama pia unataka kununua online, download app ya Nilipe, alafu jisajili, nenda kwenye events, utakuta kuna events ya John Lisu na Snach, nunua tiketi yako hapo, au kama sivyo tupigie simu, utaletewa tiketi mahali popote ulipo Dar es Salaam, ya kwamba kuna kampuni inaitwa Tutume, wako tayari kutumwa kwa ajili yako.
Mcheza kwao siku zote huwa utunzwa bwana. Tunafahamu wewe wa Singida. Hebu tukaribishe Kisingida Singida sasa.
Nguvakaribisha nyonge tarehe 16 mweri wa 10 o Diamond Jubilee. Atomwe arakose moje, karibuni.
Siku hiyo mtoto hatumwi dukani jamani, hakikisha mapema kabisa unachukua tiketi yako kwa gharama nafuu tu. Tumeambiwa shilingi 30,000, shilingi 200,000 VIP,
100,000 VIP na 200,000 VVIP.
I say.
Yeah.
Gharama naona iko chini sana yani.
Iko chini si kwa sababu tunatamani kila mtu afurahie kwenye uwepo wa Bwana.
Wow.
Yeah, yani mimi natamani Diamond yote ijae, watu wafurahi, wamwabudu Mungu. Na yule mwanadada sio mchezo. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. Utakosaje? Yeah.
Hatari sana. Kwenye mitandao ya kijamii tunakupataje?
Mitandao ya kijamii mimi natumia John Lisu, lakini wakumbuke ni single S. Mimi situmii double S.
Hutumii double S.
Yeah, kwa hiyo ni John Lisu single S YouTube, Twitter, Instagram, kila mahali yani unanikuta kwa John Lisu. TikTok John Lisu.
Safi.
Yeah. Mungu awabariki sana. Tukutane tarehe 16 mwezi wa 10 Diamond Jubilee. Mwambie na mwingine, yani hii ni event ya familia ya kwamba njoo na watoto, simwache mtu nyumbani.
Haswa.
Tuje wote tumwabudu Mungu wote kwa pamoja.
E bana, kuna ile ngoma ile inaitwa kati kati sijui
Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai. Kati kati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Hizo zote zitakuwepo.
E bwana, asante sana. Mpaka hapo nakuwa sina la ziada. Naitwa Helen Chionda na hii ni Star Extension ambao unaitazama. Nyuma ya kamera niko na Baraka Bashagi. Wakati ujao, barikiwa.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Hey, ulitembea juu ya maji. Yeah, mi naitwa John Lisu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Unatazama Star Extension.